Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Katika kitabu cha Allah Quran, siku ambayo Allah aliumba mbingu na ardhi, anasema katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, msijidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao wa Rajab kuna matukio kadhaa ambayo ni darsa tosha kwetu sisi wanadamu. Ikiwa mtu anahitajia kusoma, basi ayasome maisha yake na ayasome maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ya Isra na Mi'raj. Moja ya darsa ambazo tunazipata katika safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kule kupelekwa kwake Bwana Mtume usiku Baitul Muqaddas. Haikutosha, akapelekwa mbinguni, ikatumika kitu kinachoitwa Mi'raj. Wafasiri wanasema ni sulamu, ni ngazi ambayo aliitumia kupanda katika wingu kwenda kukabidhiwa swala 50 ambazo zilipunguzwa punguzwa mpaka zikafikia 5, lakini kwa daraja zile zile 50. Katika matukio haya ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakuta au alikutana nayo katika rihla hii, fihi ibaru, ndani yake kuna mazingatio makubwa. Lakini niwaambie kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Tunatakiwa tujiulize, kwa nini hii safari iwe usiku? Hivi hata siku moja ulishawahi kujiuliza kwa nini hii safari ilikuwa usiku, haikuwa mchana? Basi hapo fihi ibaru, kuna mazingatio makubwa. Allah tabaraka wa taala katika Quran Suratu Nabai anasema waja'alna naumakum subata, waja'alna naumakum subata, tukaufanya usingizi wenu. Kwa mujibu wa fasiri za wanawachuoni, tukichukua tafsiri ya Abdurrahman ibn Nasir Abdullah Saadi, yeye anasema subata rahatan lakum wa qat'an li ashghalikum, nubdhatan qasira, ambayo tafsiri ni pana. Anasema ile subata maana yake kwa ajili ya kupata raha na kukata ile mishughuliko yenu ambayo mishughuliko hiyo mnaifanya muda wa mchana, usiku ni sehemu ya kutulia. Ndugu zangu katika imani, kuna faida kubwa. Kumbe usiku ni sehemu ya kupata raha na utulivu. Mtu yoyote yule akiwa anafanya kazi usiku, mchana analala, huyu kipimo kinamkataa, pamoja kwamba inawezekana ikawa ni sehemu ya maisha, kwa sababu Allah usiku ameufanya ni sehemu ya kupumzika. Waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara, mchana ni sehemu ya kutafuta maisha. Tunajiuliza kwa nini Bwana Mtume akawa safari yake ni sehemu ya usiku. Allah tabaraka wa taala amemwachisha kitu cha raha, usingizi, akaona pamoja na usingizi wako muhimu, tunakuinua, tunakwenda kukukabidhi swala 5 ambazo asili yake ni 50. Hapa tunajifundisha kitu kwamba kitu chochote kile muhimu basi lazima Wake uwe kwa mashaka na dhiki na shida na mihemko pamoja na majanga mbalimbali.